Naam, tuvuke hadi ukanda wa Pwani ambapo makala ya 97 ya tamasha la muziki na utamaduni humu nchini yamepiga jeki mapato ya kaunti ya Taita Taveta katika muda wa wiki moja iliyopita kwa shilingi milioni 100 tangu hafla hiyo kuanza. Hafla hiyo ya siku 10 ilifungua milango yake kwa washiriki na umma katika chuo cha kitaifa cha mafunzo ya kiufundi huko Voi siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi Disemba na kukamilika tarehe 10 mwezi Disemba mwaka huu 2024. Biashara ziliongezeka kwa wafanyabiashara katika mji wa Voi kutoka kwa sekta ya uchukuzi na hoteli, viwanda na ustawi wa mashirika. Gertrude Shue alisema kuwa walifurahia kupokea wageni wengi kutoka kaunti 32 ambao walipiga jeki mapato ya wenyeji.
Kuna vikundi vingi sana vya hapa kaunti yetu ya Taita Taveta ambao vimepata nafasi ya kutumbuiza, kujionyesha. Tamaduni tumeziona kutoka kaunti zote ambazo ziko hapa. Kwa hivyo watu wetu pia wameweza kuinteract na kaunti zingine, wakaona vyakula vyao, madawa yao ya kienyeji, nguo zao, utamaduni wao. Kwa hivyo imekuwa ni wakati mzuri sana wa kujifunza, na nashukuru sana kwa kuwa tumeweza kutangamana na makabila kama yote Kenya nzima. Kwa hivyo ni kivutio, na tunaambia watoto wetu, tunaambia wazazi waweze kuambia watoto utamaduni wao ulikuwa vipi, wasiogope, kwa sababu kuna watu wengi huwa hawapendi kukaa na utamaduni, unaona kama ni ushamba vile. Kwa hivyo nataka vile vingine vimekuja saa hii.